Na wachuo ambao wamefanya kazi na chuo hiki kwa kujenga nguvu kazi na kuwezesha uendeshaji wa matumizi bora ya mitambo mikubwa ya teknolojia husika. Ninaomba pia nitumie fursa hii kuungana na waliotangulia kuwakaribisheni katika tukio hili muhimu. Karibuni wote. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, si kawaida sisi watu wa vyombo kuhudhuria na kutoa hotuba katika vyuo kama hivi, sio kawaida sana. Lakini nilipopata mwaliko ule nilitafakari na kuona kwamba upo uhusiano wa moja kwa moja kati yetu jeshi la polisi, hasa sisi kikosi cha usalama barabarani, na vyuo hivi ambavyo vinatoa mafunzo ya udereva pamoja na uendeshaji wa mitambo. Sisi kwanza wenyewe chuo cha kikosi cha usalama barabarani huwa tunawataini baada ya mafunzo haya, hawa madereva watakuja pale kwetu, nyie operators pale chuoni kwetu, pale kikosini kwetu, na baada ya kuwataini, kama mtakuwa mmefaulu vizuri, tutawapatia leseni yale madaraja E, yale madaraja F na G kwa ajili ya kuendesha mitambo hiyo. Kwa hiyo tutaangalia umahiri wenu ambao umeupata, na sisi kwetu hatuna shaka na chuo cha IHET, tunashua kabisa kwamba mtafaulu ile mitihani na baadaye kupata leseni ya kuoperate mitambo hiyo. Baada ya kuona kwamba tuna uhusiano katika maeneo haya ya kuoperate mitambo na sisi tunatoa leseni hizo za udereva ikiwemo mitambo, nikaona kwamba ipo haja na mimi kuhudhuria, na hata kama ni mgeni rasmi pia nikubali kuwa mgeni rasmi. Sawa? Awi awa, hicho si ni Kiingereza, si ndio? Are we together? Na yeye mnasema we are. Sasa kule jeshini, kwa sababu ilikuwa Kiingereza kinawasumbua, wakaishia tu awi awa, si ndio? Lakini maana yake are we together, we are together. Okay, kwa tunaishia awa awi, si ndio? Afande anafahamu wakati huo Kiingereza kinasumbua jeshini. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi na Mheshimiwa Mwakilishi wa Mkuu wa Wilaya, niseme kwamba ni heshima kubwa sana sisi watu wa vyombo kupewa fursa kama hii. Mara nyingi nimesema kwamba sio kawaida kwetu kuhudhuria katika mahafali kama wageni rasmi, kwa sababu kwenye majeshi mara nyingi lugha zetu ni zile fupi na kali. Nyuma geuka, tembea, ondoka, basi yaani tumemaliza, na kwa geuka na kuondoka. Na hiyo ndio discipline unajengewa hadi kwenye utendaji, kutekeleza bila kuhoji, na hotuba fupi lakini kali ambayo ina direct ya ujumbe wa moja kwa moja. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mara nyingine mtanisamehe kama nitakuwa natumia lugha zile za kijeshi, ila isipokuwa nitajitahidi sana niwe mwana diplomatiki, lakini vile vile kwa sababu nyinyi ni wahandisi, lugha fupi pia mmezizoea, si ndio? Okay, asante sana. Waheshimiwa mabibi na mabwana ambao mko hapa, kwa kweli mahafali ni tukio muhimu sana kwa wadau wote. Kama nilivyosema, kila mtu kwake mahafali ni jambo muhimu. Nyewe wahitimu ambao kwa tukio hili linaakisi kuisha kwa ukurasa mmoja na kuingia ukurasa mwingine katika kutumia ujuzi mliopata kwenye ulimwengu wa kazi mpana ambao unawasubiri. Kwamba leo mmefikia mwisho wa mafunzo, lakini soko liko pale linawasubiri. Kwa hiyo kwenu siku hii ni muhimu sana na kutafakari kile ambacho umepata darasani kuja kukitumia katika soko. Kwa chuo ni kipindi cha kuyaona matunda ya kazi yao yakitoka nje kwenda kuyaweka kwenye vitendo yale yote ambayo waliyapanda ndani ya wahitimu. Ni kipindi cha kukua, na IHET ni hesabu ya majira kusonga mbele. Leo kikishuhudia kufikia namba mahafali ya 4 kwenye tarakimu hizo kwenye jina la mahafali tunayosherehekea. Tumeambiwa hii ni mahafali ya 4. Hiki ni kipindi cha mchanganyiko wa furaha na maswali ambayo yatajibiwa kwa sifa ambazo zitajengwa na wahitimu watakavyoingia kukubalika na kuwa mfano mzuri kwenye ulimwengu wa ajira. Kwa kwetu sote tunategemeana. IHET kwao wataka kuona ile dipstick au yardstick yao kwamba hawa tuliowatoa wanakubalika vipi ukilinganisha na wahitimu wa vyuo vingine katika eneo hili. Mkiona kwamba nyewe ni watu wa mfano na kukubalika, Bila shaka kwao itakuwa ni kama wametengeneza mbegu nzuri ambayo muda wote inatoa matunda mazuri, si ndio? Na kwenu pia soko linawasubiri, mkaonyeshe kwamba wenyewe ni watu tofauti na ni mabalozi wazuri kutoka IHET. Na ubalozi mzuri tumeambiwa wale wachache ambao wako pale Tancoal, wengine ambao walienda kule North Mara na wengine walikuwa katika pipeline wachache wao, na maeneo mengine tumeelezwa mmekuwa mfano mzuri katika utendaji na practical ambazo kwa mmekizifanya. Sasa pale mlikuwa wanafunzi, sasa hivi wengi wenu mtaenda kuajiriwa. Unapoajiriwa mara nyingine onyesha kufanya kazi with less supervision lakini high production, si ndio? Less supervision, afande Mpingo nafahamu sisi kwenye jeshi unatakiwa usimamiwe kidogo sana, lakini product iwe kubwa. Na sisi product tunaipima direct. Kuna hali ya utulivu, askari wako wachache, lakini je, ni tulivu ile eneo? Tukishindwa hivyo, na maana haufai katika eneo hilo, na kama ni siti ya abiria tutakutafutia siti nyingine ukakae, na kama tukiona pia hiyo siti haifai tutakushusha kwenye kituo cha basi na basi itaondoka, utabaki pale kituoni. Ndio kwenye jeshi tunavyofanya, si ndio? Hali kadhalika na kwenu hivyo hivyo. Ulikuwa mwanafunzi, umefanya kazi vizuri, utaajiriwa. Ukishaajiriwa hatuhitaji usimamizi wa police marking man to man. Fanya kazi with less supervision lakini high productivity. Ndio mwajiri anachotaka kuona, kwamba mimi nimemwajiri huyu, basi nataka kuona akifanya kazi kwa kiwango kikubwa sana na usimamizi mdogo, ili kupunguza gharama za uendeshaji. Kwa wazazi ambao mko hapa, walezi mlioalikwa, taasisi mbalimbali, makampuni na jumuiya ikiwemo serikali ya mtaa ambapo chuo kipo, mahafali ni kipindi cha faraja kubwa inayotokana na kuona kazi zao kuwa za matunda. Kwa ujumla, kipindi hiki ambacho sekta mbalimbali zinanufaika na ujio wa wahitimu kwenye soko la ajira, ikiwemo kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi, ikiwemo madini, nishati, ujenzi, bandari na kadhalika, ni kupata fursa za ufumbuzi wa mojawapo ya changamoto walizonazo walikuwa wakizipata, kwamba mnaenda kule kutafuta solutions ya matatizo ambayo yapo, na kwa mwajiri solution anataka kupunguza gharama za uendeshaji, lakini apate faida kubwa, na yenyewe ndio wanategemea hivyo vichwa ambavyo leo vitatoka hapa. Ndugu washiriki wa mahafali haya, nitangulia kusema kuwa kazi inayofanywa na chuo cha IHET ya kuzalisha nguvu kazi mahiri na kuendeleza ujuzi katika uendeshaji wa matumizi ya mitambo mikubwa ni utekelezaji wa malengo yaliyoainishwa kwenye mipango mbalimbali ya maendeleo nchini na kwenye ukanda wa bara la Afrika. Kila nchi inakuwa na strategic plan zake na plan of action, na hapa umesikia kwamba sisi pia nchi yetu tunao mipango ikiwemo na kuendeleza hiyo kada yenu, na tumesikia hapa mwakilishi wa Tancoal kwamba zamani kulikuwa na dropouts wa darasa la 7, form 4, form 6, chuo na kadhalika. Sasa lazima kuwepo na intermediate courses kama hizi ambapo NACTVET wenyewe wanaziratibu, na mwisho wa siku mkitoka hapa mnakuwa watu wakubwa na muhimu kuliko wale ambao hata waliendelea kule elimu za juu zaidi, kwa sababu sekta yenu ni moja kwa moja ya kiutendaji, kwamba hapa tunataka bomba la mafuta lichomelewe namna hii, mafuta yaweze kupita bila labda kumwagika. Hapa ni bandari, mitambo inatakiwa kuendeshwa hivi, hapa ni Tancoal, madini yanatakiwa kuchimbwa hivi, yale makaa mawe. Kwenye direct mnaenda katika tunasema kwenye ground, na ndio maana kuna hizo plan mbalimbali. Kwa mfano nchini kwetu tuna mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 kuanzia 2022 hadi 25-26. Pia ilani ya Chama cha Mapinduzi, wote tunafahamu ndio chama tawala, lazima kiwe na ilani yake, na agenda ukanda wa Afrika kufikia 2063 vimeainisha upungufu wa nguvu kazi yenye ujuzi mahiri kwenye maeneo muhimu ya uzalishaji kwa moja ya changamoto kubwa zinazokwamisha juhudi za maendeleo ya uchumi na watu, na kuainisha mikakati mbalimbali ya kukabiliana na changamoto hizo. Mojawapo ya mikakati hiyo ni serikali kushirikiana na sekta binafsi kuzalisha nguvu kazi mahiri kwenye stadi za maisha na kazi zinazohitajika kwenye soko la ajira. Wote mnafahamu kitafakari kwamba Bila kuwa na succession plan, mwisho wa siku tunaweza tukawa na taifa ambalo halina nguvu kazi. Hizo intermediate courses ambazo mwenyewe direct mnaingia katika uzalishaji. Kwa soko la ajira kama lilivyo linawasubiri. Ungekuwa labda graduates wa kitu fulani, ina maana umejinaro kwenye ajira, lakini kwa ngazi yenu umesikia hapa mtu wa TANCOAL ameomba nafasi, kule North Mara ameomba nafasi, na wengine wengi wanawasubiria hadi bandari. I'm sure pia mnaweza mkaajiriwa na kupata nafasi. Mahitaji na matumizi ya aina mbalimbali ya mitambo mikubwa, kwa Kiingereza inajulikana kama heavy equipment, yameongezeka kwa kiasi kubwa na kwa kasi kubwa kufuatia utekelezaji wa miradi na uwekezaji mkubwa unaoendelea kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kama ilivyoelezwa na waliotangulia, na baadhi ya maeneo hayo ni kwenye uchimbaji na uzalishaji wa bidhaa za madini, ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, bandari, majengo, mabwawa na kadhalika, kwenye shughuli za viwanda na uchukuzi. Mitambo ni ya gharama kubwa, inatumia teknolojia zinazohitaji weledi kuziendesha na kuzitumia kwa ufanisi na tija kubwa. Kunahitaji waendeshaji mafundi waliopata mafunzo na ujuzi stahiki. Kwamba sekta yenu ni muhimu kwa sababu ili nchi yote iweze kuendelea lazima iendeleze miundombinu yake ikiwemo barabara, reli, bandari, uchimbaji wa madini, na wote hao wanategemea kada ya kwenu ambayo hivi punde mtahitimu na kutundikiwa vyeti. Kwa hiyo mkitoka hapa jipeni moyo na kujifariji kabisa kwamba kwenye soko linawasubiri, na I'm sure kutoka hapo nje ya mlango tu baadhi yao mnaweza mkapata maombi, sio wenyewe mpeleke maombi, wakaomba wenyewe kwenda kujiajiri katika kuajiriwa kwenye makampuni hayo au ofisi hizo. Mabibi na mabwana, chuo hiki cha IHET ambacho kinaendeshwa kupitia uwekezaji wa sekta binafsi wa Tanzania ni miongoni mwa vyuo vichache vyenye usajili wa NACTVET vinavyolenga kuzalisha wataalamu kwenye kada zote za ufundi technicians, na hadi kufikia ngazi ya degree kitapokuwa kimeimarika kabisa. Tumesikia hapo mwenyekiti wa bodi, makamu mwenyekiti akituelezea plani za chuo kwamba kutoka wanafunzi wa sasa hadi wanafunzi 1000 katika kipindi ambacho wamejiwekea, na miongoni mwa hiyo ni kwa award certificate mbalimbali kutoka ya chini kabisa diploma na hata ikiwezekana kutoa degree. Mimi niwapongeze kwa mipango hiyo chuo cha IHET, asanteni sana. Tafiti mbalimbali ikiwemo ile iliyofanywa na NACTVET hivi karibuni zinaainisha uwepo wa ombwe kubwa la kwa wataalamu wenye kada hii ya ujuzi baada ya muda mrefu wa nguvu kazi hiyo kuelekezwa kwenye uzalishaji wa wataalamu kwenye ngazi ya shahada degrees. Serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na msukumo unaoweka kwenye eneo zima la elimu, imelipa msukumo wa kipekee swala la kuzalisha nguvu kazi yenye ujuzi kwenye kada hii ya elimu na ujuzi, ikiwemo kuelekeza utolewaji wa mikopo ya masomo kwenye baadhi ya ngazi za mafunzo ya kada hii. Hapo awali nimeshazungumza kwamba nyie ni watu muhimu kwa sababu mnaenda direct. Ingekuwa kule vitani tunasema nyie ni frontliners, si ndio? Yaani nyie ni askari wa mstari wa mbele, wapambanaji wa moja kwa moja ambao ndio mnachukua na kuteka maeneo na kuyakalia ili baadaye watu wengine waje wakae na kutawala. Kwa hiyo ni sekta muhimu na ndio maana tunaipa nafasi kubwa sana. Mabibi na bwana, sehemu ya kuwa uwekezaji katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo bandari, viwandani, kilimo, uchimbaji na uzalishaji wa madini au nishati kwenye eneo la mitambo mikubwa, ni dhahiri kuwa uzalishaji nguvu kazi yenye weledi na uendeshaji na ufundi wa mitambo utachangia kwa ukuaji na uwekezaji wa ajira kwenye eneo la mitambo mikubwa ya kati. Serikali ingependa kuona ongezeko la uwekezaji wa makampuni na watu binafsi wa mitambo watakaotumia mitambo hiyo kwa shughuli zao na kwa kuikodisha kwa wateja kwenye soko. Nimeelezwa hivi punde kuwa serikali ya awamu ya sita, na wote tumesikia, imewafadhili jumla ya wanafunzi 75 katika chuo hiki waliosoma kozi za ufundi wa mitambo, na wengine miongoni mwao wanahitimu siku ya leo. Out of 75 wengine wako hapa. Napenda kuhakikishia kuwa sisi jeshi la polisi Serikali itaendelea kuunga mkono jitihada za chuo hiki na vyuo vingine vyenye malengo ya kuzalisha nguvu yenye ujuzi mahiri wa uendeshaji na ufundi kwenye eneo hili. Kwa upande wa ofisi yangu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Bodi na mkuu wa chuo, niwahakikishie kwamba tutawapa full cooperation kama nyinyi ambavyo mmekuwa mkitusaidia. Asanteni sana. Hivyo napenda kushukuru uongozi wa chuo kunialika kwenye mahafali hii. Huu ni mwanzo mzuri wa safari ya ushirikiano tutakaofanya. Pamoja na msisitizo wa serikali, natambua umuhimu na uhitaji wa kuendeleza watoa huduma wadogo wadogo kwenye sekta ya ujenzi, bandari, madini na mashambani, ikiwemo eneo la ukodishaji wa mitambo ya kati na mikubwa. Jambo hili litachagizwa na uwepo wa nguvu kazi yenye weledi na kuliendesha na kuhudumia mitambo hii. Wote maoperators mnafahamu sasa hivi watu wengi wanawekeza katika eneo hili la ukodishaji wa mitambo. Mitambo ananunua, operators hakuna. Kwa hiyo tuna mitambo mingi na serikali ina encourage uwekezaji katika eneo hilo. Kama nilivyosema awali, soko bado ni kubwa na wanaohitimu ni wachache. Tunahakikishia tena na tena kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kuwaona mkitoka hapa IHET na vyuo vingine kama hivi, basi mnaenda kupata ajira ya moja kwa moja. Kwenu nyewe wahitimu wa leo, kama nilivyosema awali, sherehe ya mahafali kwa wahitimu ni tukio lenye umuhimu wa kipekee, likiashiria kwa mhitimu mwanzo wa awamu nyingine ya maisha yake. Na hii haijalishi kuwa mhitimu ni mtu ambaye tayari alikuwa na ajira ama la kwenye eneo husika alipojifunza na mafunzo haya. Ujuzi na weledi mpya mnaobeba baada ya mafunzo haya unampa fursa mpya kwenye safari ya maisha. Hapa mtatoka na maarifa mapya, mbinu mpya. Sasa uwezo umetoka ofisini au unaenda kama mwajiri mpya, lakini utakuwa umepata maarifa ya kutosha, na unachotakiwa ni kwenda kuonyesha tofauti kabisa kwamba wale uliowaacha na wewe sasa hivi kuna tofauti kubwa katika cooperate au katika utendaji wa kazi wa kila siku. Ukirudi kazini kama ulivyokuwa zamani, mwajiri wako hata kuelewa kwamba huku ama ulikuwa unafanya mchezo au hukubadilika. Kwa sasa hivi badilika kifikra, na pia ukifika kule badilika kiutendaji. Are we together? We are together, si ndio? Asanteni sana. Nimeambiwa kuwa wahitimu wa chuo hiki wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali nchini kote. Wapo wale wa migodini kama nilivyosema, wa bandarini, mradi wa bomba la mafuta, wako wa viwandani, na pia tumeonyeshwa hapa wako wanafunzi kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kikongo. Na alikuwa mnazungumza hapa na mtu wa TANCOAL ambaye amekaa kule Bukavu kwa miaka 10, kwa amewakaribisha sana. Tunashukuru sana wale wa Bukavu na maeneo mengine kutoka Jamhuri ya Kongo. Nyinyi ni ndugu zetu wa karibu sana. Lakini vile vile tumeambiwa wapo wanafunzi kutoka jirani zetu Kenya. Hawa ni kama ndugu zetu, tunashare Kiswahili lugha moja, lakini kila kabila ambalo liko Kenya na Tanzania pia lipo, ndio uzuri wake. Lakini wapo wanafunzi kutoka Komoro, visiwani, Canada na nchi jirani ya Uganda na kwingine kwingi ambako chuo kinaona kimejitangaza. Mnavyojiandaa kwenda hatua nyingine ya mbele kutoka hapo, ni dondoo tatu za kuwashirikisha. Ninazo vitu vitatu napenda niwashirikishe. Kwanza kabisa, msiache kuendelea kutafuta elimu na ujuzi. Elimu haina mwisho. Ndio anasema elimu ni kama mlima. Jinsi unavyopanda ndivyo jinsi ambavyo unaona mbali zaidi. Wewe ni tofauti kabla hujajiunga chuo hiki, lakini ukienda juu zaidi utaoperate mitambo mingi zaidi na kisasa zaidi. Kila siku teknolojia inabadilika. Leo unaweza kutoka chuoni umejifunza mtambo huu, lakini ule kwenye field ukakuta mtambo uko vingine kabisa. Ni digital operating mtambo system, kila kitu kiko digitalized, kila kitu. Kwa lazima ujifunze na uweze kubadilika. Hilo ndio kitu cha kwanza nataka kuambia. Maisha ni uwanda wa mafunzo. Chukua kila fursa ya kutaka kufahamu zaidi na kuwa na ujuzi mpya. Na hapa ndipo niwashirikishe na kitu kingine cha pili ambacho ni kufanya kazi kwa kujitolea, kwa Kiingereza tunaita volunteering. Unapoenda kujitolea kwenye mitaa kama ambavyo wengine wamefanya mafunzo kwamba niko hapa kwa Ajili ya kujenga ujuzi, lakini hali kadhalika nifanye kazi freely wewe kwako mwajiri, lakini hayo matokeo ya kazi ambayo nitaifanya kwa kujitolea yatakuja kwako. Mwajiri anaweza akakubali ukafanya kazi kwa kuvolunteer, na mwisho wa siku akiona nidhamu yako ya kiutendaji iko juu akakupa ajira. Hivyo ni vitu muhimu viwili. Lakini vile vile niwaambie, kujitolea kunampa mhusika fursa nyingi kwenye maisha. Mosi, unajifunza kufahamu kuwa kitu cha muhimu katika maisha ni kufanya kazi kwa kuipenda, na hakuna udhihirisho nafsini mwako juu ya hili kuliko kufanya kazi bila kusukumwa na kipato au kitu kingine. Yaani tunaita wito, wito wa kazi na sio kipato, kwamba niko pale kwa ajili ya kupata kipato chochote. Niko hapa kwa ajili ya kuitikia wito, kufanya kazi yangu professionally, na mwisho wa siku kuongeza tija katika eneo ambalo umeajiriwa. Ninajua ushauri huu ni mgumu kueleweka katikati ya jamii ya sasa ambayo mwelekeo wake ni kupata mafanikio. Si huwa tunaenda kwenye interview. Hata mimi kabla kuwa polisi nishawahi kwenda kwenye interview siku moja, wakaniambia wewe mshahara wako unahitaji shilingi ngapi? Si ndio wanauliza mshahara? Yaani kwa nafasi unaomba unafikiri ni shilingi ngapi zinakutosha ili uweze kufanyia kazi vizuri zaidi. Je, mkitaja shilingi ngapi? Suppose umeajiriwa kule kwenye kampuni yote ile ya uchimbaji, shilingi ngapi unataka mwanze nayo? Zisipungue shilingi ngapi? Unaposema ujue ndio Mungu anasikia huko. Zisipungue shilingi ngapi at least? Milioni 1, milioni 70. Kwa hiyo yes, kila ambacho una admire ndio hicho ambacho utaenda kukikuta siku hiyo. Ukisema unataka milioni 1, utaulizwa ni kwa nini. Hebu tuambie milioni 1 na wewe utatupatia nini? Si ndio kwenye interview unaelezea kwamba mimi ni driver excavator, si ndio? Na kwenye mgodi huu labda kuna coal inachimbwa, lakini najua watu wanaishia baada ya masaa 8. Mimi niko tayari kufanya kazi masaa 16 bila kulipwa, au 8 nilipe, haya mengine 8 nitafanya kazi freely kwa kujitolea. Kwa hiyo hapo kweli naweza kukupa hiyo milioni 1 kwa sababu huwezi kuitia hasara kampuni. Ni wewe mwenyewe ambavyo umejiwekea. Si tumeelewana? Ukisema milioni 2, lakini pia lazima uweze kushawishi uongozi na management ya kule utakapoajiriwa. Sawa wahitimu, nimesema kujitolea kunampa mtu fursa nyingi, japokuwa kizazi cha sasa sio rahisi kueleweka kwamba anaweza kufanya kazi kwa kujitolea tu. Huu ni mwelekeo wa kupata mafanikio yasiyo na msingi madhubuti na yanayoondoa dhana ya kazi kuwa ni sehemu muhimu na chanzo kikuu cha furaha. Pili, unajifunza zaidi kupitia kazi kujitolea kuliko wakati wa kazi hiyo itakuwa ni ajira na mshahara. Unapojitolea unakuwa na muda mwingi wa kujifunza na kupata ujuzi kuliko ambapo wakati uko pale kama ajira na unasimamiwa na unaendeshwa zaidi na kipato. Hali hiyo ndio chimbuko la watu wanaojitolea kuwavutia waajiri wengi na kuwapa ajira ya kudumu. Tunaona mataifa mengi ya nje yamejenga utamaduni wa kuja kwetu Afrika kufanya kazi kwa kujitolea, na baadaye huwa tunaomba wabaki hapa. Tunaona nchi kama Cuba zamani walikuwa wanakuja hapa, sasa hivi baadhi ya Wamarekani walikuwa wanakuja hapa, na nchi nyingine mbalimbali kwa ajili ya kujitolea. Dondoo ya tatu ambayo nataka muondoke nayo, ukiachia mbali ya volunteering, ni kuwa na utayari wa kutafuta fursa kujiajiri binafsi au kwa kushirikiana na wengine wenye mawazo kama hayo. Plan B. Always mshahara huwa hautoshi kwenye ajira. Lazima uwe na plan B ya kujiajiri au kushirikiana na wenzako ambao watakuwa na wanaajiri. Hilo lazima uwe nayo. Hivyo mafunzo na ujuzi mnaopata wahitimu lazima uambatane na ujuzi wa kutengeneza ajira pia. Mfano mzuri wa hili ni ule wa mitambo mliojifunza kuendesha au kuitengeneza, ambayo inatumia magurudumu ya mnyororo ili iweze kupita kwenye hali mbalimbali za njia. Mitambo hii hutandazwa barabarani, hutandaza barabara yake yenyewe na kuitumia kupita. Mnaifahamu hiyo yenye nani zile za chain, tunaita nini? Kama magreda, si anatumia chain. Wani kama kifaru, si tumezoea jeshini. Vifaru tunajua wheel zake ni yale machain, si ndio? Kwa hiyo yenyewe inaweka afu baadaye inapita. Na yenyewe ndio hivyo hivyo ambavyo tunaomba katika hotuba yetu hii.
Chuo mnachohitimu leo ni mfano mzuri wa jambo hili. Mwanzilisho waanzilishi wa chuo hiki wametengeneza eneo la kuajiri nyie. Kwa mtazamo mwingine, chuo hiki ni ajira yao waliojitengenezea, na zaidi ya hapo huzalisha ajira kwa wafanyakazi waliopo hapa, na zaidi na zaidi ya hapo wameenda na wameandaa nyinyi pia muweze kuzalisha ajira kwa wengine. Kwa that's a chain ya value, kwamba wao wamefikiria kuwa na chuo wakaajiri watumishi mbalimbali, na baadaye nyinyi mkaja mkajifunza, na nyinyi mtaenda kuajiriwa, na mwisho wa siku hiyo multiplication effect tuione kwenu kwamba na nyinyi mtaajiri watu mbalimbali. Awi mabibi na mabwana, utengenezaji wa ajira ni moja ya malengo makuu ya serikali ya awamu ya sita na ni wajibu wa kila mmoja wetu. Chuo kina nafasi yake kwa kutoa mafunzo yanayotoa stadi na wezeshi na hamasa kwa wanafunzi ya ubunifu. Wazazi nao na walezi wanao fursa ya kujipekee ya kuwawezesha wahitimu na vijana wao kuchukua mwelekeo huo kwa kuwafadhili kwanza, kwa kuwa wafadhili wa kwanza, ikiwemo kufadhili wahitimu wanapofanya kazi ya kujitolea, waajiri kwa kutoa fursa ya mafunzo ya vitendo na kupokea wahitimu wanaotoka kufanya kazi za kujitolea, na serikali kupitia mikakati mingi iliyopo na inayoendelea kubuniwa. Kwa hiyo umeona wadau mbalimbali, nyewe wenyewe, wazazi, vyuo pamoja na serikali, kila mmoja ana wajibu wake hapo. Ndugu wahitimu pamoja na mabibi na mabwana, katika kutekeleza azma ya serikali ya sita juu ya jambo hili, serikali imeweka msukumo mkubwa katika kuwawezesha na kuwaendeleza vijana kupata ajira na kujiajiri. Wengi wenu katika kundi hili la vijana ni watu ambao wamechukua hatua ya kutumia ufundi wao waliopata kufungua ajira na kujiajiri wengine, kufungua ajira wao wenyewe na kuajiri watu wengine kwenye sekta muhimu. Serikali inawaalika wahitimu wa chuo hiki kubuni na kuanzisha kampuni ndogo ndogo za huduma kwenye eneo hili, kwenye maeneo ya mengine na maeneo mengine. Tumeelezwa hapo awali kuwa uwanda mkubwa mlio nao wahitimu wa chuo hiki unajumuisha shughuli kwenye ujenzi wa miundombinu, kazi za bandarini, kazi za viwandani na hata kwenye mashamba makubwa yanayotumia mitambo mikubwa.